Na tuombe radhi kwa wageni wetu. Mgeni ili aone raha, kwanza atajwe na mtu mwenye cheo kinacholingana, halafu vile vile amtaje kwa sifa zile ambazo zinafanana na yeye. Ikitokea mgeni anatajwa na mtu mdogo ambaye hata hafanani naye hata robo tatu, kana kwamba hukumfanyia haki. Lakini vile vile ukimtaja kwa sifa ambazo pia nazo hazilingani na alivyo, pia hukumfanyia haki. Na hayo ndiyo yatakayofanyika leo, kwa sababu niliyesimama ambaye nataka ni wataje mashehe, kwa hakika sina hata makamu ya kuweza kuwataja. Kwa hiyo ni lazima niwaombe radhi kwamba mtatajwa kiovyo ovyo kwa sifa ambazo hamlingani nazo. Hilo kwa hakika na kuombeni, maana hata mimi ninayezungumza kama nimefika mahala kusikutajwa na mtu anayefanya na mimi najisikia kidogo kana kwamba nimedunika hivi. Kwa hiyo hayo hayo mimi ikiwa ni mdogo naona hivyo, mnasemaje kwa watu wakiwa ni wakubwa? Kwa hiyo tunakuombeni radhi. Kwenye upande wa wenyeji hapa tumegubikwa na uongozi mkubwa wa wilaya ukiongozwa na Alhaj Sheikh Shaaban Ibn Muhammad Kizua yuko hapa, lakini vile vile yuko hapa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya Alhaj Sheikh Said Ngole yuko hapa, na vile vile tukimtaja Sheikh wa wilaya katika upande wa baraza la BAKWATA, chini yake kuna watu wake kidogo ambao wanaitwa baraza la mashehe wa wilaya, nikiwemo mimi mwenyewe. Haya, lakini naona ni vizuri kwa watu wachache hao, ni vizuri watoe salamu, halafu baadaye wengine utawataja hivi, kwa sababu muda umekwenda sana, kwa sababu Sheikh wa wilaya atakuwa na kazi ya kusimamisha baadaye, baada ya utambulisho huu, yule ambaye yeye atamkhitari. Naona sasa tumkaribishe mwenyekiti wa wilaya halmashauri ya BAKWATA atoe salamu. Tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, pamoja na salamu, lakini niwakaribishe sana Handeni. Sisi watu wa Handeni leo tunakusudia kuvuna kutoka kwenu. Kwa hiyo hivi kuwakaribisha kwenu ni sehemu ya kuweka masikio yetu vizuri ili tuvune kile kilichokuja. Karibuni sana Handeni.
Na baada ya makaribisho hayo, sasa katika wale wajumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya ambao wanakaa chini ya shekhe wa wilaya pale kumsaidia mambo ya fatawa mbalimbali, wako hapa, nimewaona mashekhe kama wawili hapa, ni vizuri wakatoa salamu. Sheikh Abubakar bin Mwinjuma Mahalo pale, tafadhali mashukuru, utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na vile vile tunaye Sheikh Alhaj Ali Mjaila, ni vizuri ukatoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini vile vile tunaye Sheikh wetu Alhaj Sheikh Abdallah kutoka kule Gombani na shekhe wa wilaya ya Muheza. Watu wote wanamjua kiasi kwamba hata akitembea wale vyura mule wakilia wanataja jina lake. Sheikh pale tafadhali mashkuran. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na Muislamu, hadhara hii inatambua uwepo wa Sheikh Yahya kutoka Dodoma ambaye sasa hivi tumemtunza sana baada ya kuona vita vyake pale pale, ana vita na leo amevaa kikoti kile naona kinapatikana Saudia, mahali popote hakipatikani hivi. Kwa tafadhali utoe salamu.
Assalamu alaikum.
Huyu bwana ndugu zangu, wallahi msimuone, ametoka kwenye mtu mkubwa. Ile safu ya Madrasa Shamsia, wale wanafunzi wakubwa, tunaye mtu mkubwa sana ambaye ametuondoka juzi, Sheikh Ahmad Zubeir. Kwa hiyo yeye huyu Sheikh Yahya pale Dodoma amekuzwa na shekhe yule, amekuzwa na gogo lile tangu chekechea mpaka umri ule bado anasoma. Wewe unafikiri ni kidogo? Kwa ndugu zangu, hadhara hii inatambua mashehe wengi, lakini sasa ninaomba tufanye kitu kimoja hivi. Tutatambulisha kwa awamu. Tutatambulisha kwa awamu. Awamu hii tumetambulisha watu kadha, tunafanya jambo. Awamu nyingine tunatambulisha mtu watu watatu wane, twende kama hivyo. Lakini hapa tunaye Sheikh Ramadhan Ibni Omar Mgunda kutoka Misima, naye ni kaka yetu katika ilmu. Sasa tunakwenda kwa awamu. Mtu hata kama usome una herufi za shaba, lakini kama umechelewa lazima ufanye adabu kidogo kwa aliyotangulia. Sheikh Ramadhani pale tafadhali, miaka ya 73 ndio anasoma pale Tanga, mambo makubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, hadhara hii inamfahamu kwamba yuko hapa Sheikh Musa Habib kutoka Magome, na inamfahamu Sheikh Kombo Shaabani kutoka Mkata, na ni shekhe wa kata ile kubwa. Kwani utoe kwa sababu ni mara ya kwanza tu, lakini ilikuwa usitoe sana kwa vile ni mara ya kwanza kuja kwenye hadhara hii, na mji wa Mkata ni mkubwa, ya kusudi ni wilaya ile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, hadhara hii inamfahamu Sheikh Hussein Musa kutoka Mpilimbe yuko hapa, Sheikh Hidaya Hassan yuko hapa kutoka Mpilimbe, Sheikh Amiri Bakari yuko hapa, Sheikh Waziri kutoka kule Mbago yuko hapa, na Sheikh Darweshi wetu wa mkoa yuko hapa, amevaa vizuri. Mkiona mtu aliyevaa kuliko watu wote, amevaa tofauti kwa watu wengine. Ile safu ya mashehe, mkiona mtu kavaa kidarweshi darweshi, yule ni shekhe tu, ni darweshi, ilikuwa ni wa wilaya, lakini shekhe wa mkoa alipokuja akasema na mimi naongeza kilemba changu, huyu kuanzia leo ni shekhe, ni darweshi wa mkoa. Swaleni Mtume. Mambo yake ni makubwa, ana tasbihi hiyo na kilo 2. Ya akiingia nayo tu kwenye masuala inakwenda bure. Na akiambiwa mzee utoe, naye anambia wewe, hebu angalie hii tasbihi unasemaje? Mzee anauli basi usitoe, kwa sababu anaogopa kulaaniwa. Yuko hapa, mambo yanakwenda. Lakini bila kumsahau mzee atoe salamu pale pale. Umma unasema atoe salamu, watu hawamjui. Darweshi wa mkoa simama hapa. Mahaba ya watu asema utoe salamu. Ile leo tasbihi aliyokuja yule ndio mjukuu wa tasbihi. Sikwambii hiyo mbaba. Toa salamu bwana. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo makubwa haya, bila kumfahamu mzee wetu mzazi wa Sheikh Muharram, mzee Sheikh Ali Sembuli yuko hapa, na ndiye ambaye yeye kwa jitihada zake ndio sababu kubwa ya kufanyika haya. Mzee, ni vizuri ukatoa salamu watu kuone sasa. Mashekhe ni wengi, lakini hapo nilipofikia napajua. Naomba sasa nimpe shekhe wa wilaya aweze kumsimamisha shekhe mmoja, alafu baadaye na waona na wote hapa mko kwenye hesabu, msione kwamba hamkutajwa, mpo kwenye hesabu na kila mmoja atatajwa. Sema tu kuna jambo litakosekana, hamtafikishwa kwenye sifa zenu mnazozijua ambazo mnazo. Hapo ndio ambapo tu kidogo lakini kwa kweli kila mmoja yuko hapa anatajwa kwa nafasi yake. Shekhe wa wilaya pale, tafadhali mashukuru.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu Waislamu tuliohudhuria hapa sisi wote,